Mambo vipi mtazamaji wa ITV popote ulipo, karibu sana sana sana. Sisi tunafurahi sana leo kuungana na wewe tena hapa katika kipindi chetu kizuri kabisa ambacho tunakuwa tunazungumza mambo tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanatuhusu pia sisi wenyewe, sisi pamoja na wewe unatufuatilia hapo. Inawezekana ninalozungumza leo likawa linanigusa mimi moja kwa moja, inawezekana likamgusa Bichau ama wewe unaitufuatilia hapo, jirani yako, ndugu yako, vyovyote tutakavyokuwa, lakini kiujumla tunazungumza yale mambo ambayo yapo katika jamii zetu mara kwa mara huwa yanajitokeza, wakati mwingine yanaleta msongamano, yanaleta vurugu mechi, watu hawaelewani, amani inakuwa inatoweka. Na ndio maana tunazungumza kwa maana ya kwamba linalosemwa wewe ambaye unalifanya ukilisikia unaweza kulirekebisha, mambo yakaenda vizuri kabisa kabisa. Na hiyo ndio nia, tunazungumza kiukweli kabisa hapa, ukweli tunaambiana na udugu wetu unabaki pale pale.
Pale pale.
Karibu sana. Mimi naitwa Hatia Omar, Mama Señorita, wife material, mtoto wa fundi cherehani. Mimi mwenyewe pia fundi. Niko naye Bicha Usiku binti Salim hapa, bonge la mtangazaji africa ya Mashariki, lakini pia aweza kumuita fundi wa ndoa. Tuko na wewe unatufuatilia sasa hivi hapa kwa sababu pia tunalizungumza leo la kwako moja kwa moja. Leo tunachokizungumza, tunazungumzia wanawake. Wanawake hoye!
Oye!
Tunazungumzia wanawake ambao tunakuwa tuna mambo mengi sana mengi sana mengi, mengine mazuri, mengine mabaya, lakini yale mabaya pia inabidi yasemwe ili tuweze kurekebisha.
Mm.
Kwa yale mazuri tunapongezana, mambo yanaenda vizuri kabisa. Miongoni mwa mambo yetu mabaya ambayo tunayo, kwanza, wanawake sasa hivi wanawake wengi sana wanachakarika, fanya biashara sana, fanya kazi sana. Wale wanawake wa kukaa nyumbani tu kusubiria mume au kusubiria tu msaada wapo kusema ukweli, lakini sio kwa wingi ule kama wanawake ambao sasa hivi wameamka, wanafanya biashara, wanachakarika kweli kweli, yani sana tu. Kwa hiyo big up sana katika hilo.
Eh.
Lakini wakati huo kuna hizi kauli wanawake hatupendani, sijui wanawake nini, kauli fulani mbaya, yani hazinogi hata kuzisikia kwa sababu sio lengo wanawake tusipendane kwa sababu zipi? Wakati mimi naamini mwanamke leo ukianguka, mwanamke mwenzio ndo akuinua na kukustiri na vitu kama hivyo.
Sana sana.
Kwa hiyo zile kauli za wanawake hatupendani kusema kweli zinakuwa hazipendezi. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya wanawake leo wapo katika kigroup, labda wanawake wanne, wanawake watano pale, kuna mwenzao labda hali yake kidogo yuko chini kiuchumi, wanamsaidia, wanamuinua, wanamuingiza kwenye biashara zao, na ndio maana wanawake tunasema sasa hivi tunasaidiana na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini wakati huo leo yupo mwanamke ambaye anapambana kweli ili aweze kujikwamua kiuchumi, anafikiria nini cha kufanya, anaanzisha biashara yake.
Sawa. Mm.
Iwe pale mtaani, biashara tu ya pale nyumbani, labda iwe biashara ya kutoka kwenda kutembeza vitu huko na kutembeza, vyovyote atakavyokuwa, lakini biashara yake anaianzisha mwenyewe kadri atakavyojaliwa. Na sio tu ndogo ndogo, inawezekana hata ikawa biashara kubwa, mtu kaweka mtaji wake hapo milioni 10, milioni 15, vyovyote atakavyokuwa, lakini ni biashara ambayo huyu mwanamke kaamua kujikwamua kiuchumi na kuanzisha hii biashara. Lakini hapa hapa wakati tunazungumza wanawake na wanawake, utakuta wanawake wenyewe kwa wenyewe ndo wa kwanza kuivuruga hii biashara. Leo Bichau katambulisha biashara yake hii hapa, labda nauza vitambaa, madera.
Mm.
Katika kwa akili ya haraka haraka lazima utasema ngoja niwaambie kwanza watu wangu wa karibu waniungishe, halafu wakishaniungisha ndio itakuwa kama wananitangazia.
Ndiyo.
Kwa sababu leo Bichau ukinunua dera ambalo mimi nimelitangaza nauza, mtu akikuona kalipenda utamleta kwangu.
Kweli. Mm. Ehe.
Wewe umeniungisha lakini pia umeniletea na mteja pale.
Na mteja eh.
Lakini sio sisi, mwanamke mwenzetu akitambulisha biashara kama ni rafiki yetu au ni ndugu yetu, tunachojua ni kukopa.
Mm. Mm.
Yaani ni kukopa na kukopa na kukopa na hatulipi, mpaka wakati mwingine biashara ya huyo mama aliyoianzisha inateketea kabisa, inakufa au ndo unayumba inayumba, mpaka kama anakuwa makini pale mwishoni anasimama sasa haanzi kukopesha tena, biashara inarudi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wengine wanashindwa kabisa mpaka biashara inakufa.
Mm. Mm.
Lakini ukimuuliza kwa nini biashara yako imekufa na ilianza vizuri, anakwambia ndugu zangu kwa ajili ya kunikopa, au marafiki zangu kwa ajili ya kukopa, ndio maana biashara imekufa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo leo tunazungumza hili, baadhi ya wanawake ambao tumeonekana sisi wenyewe tunarudisha nyuma harakati za wanawake wenzetu kwa ajili tu ya kukopa na kulipa hatulipi.
Mm. Mm.
Maana kukopa ni jambo jingine, lakini ukikopa ukalipa hakijaharibika kitu, lakini tunakopa na hatulipi chao.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Hilo ndo la leo.
Eh, ndo hilo nasema nani hii mwisho wa jino, kama unaumwa na jino mwisho wake ni kuling'oa tu, na raha deni vile vile kulipa.
Ndio
Jino kama linauma kuling'oa ndo utapopata nafuu, na raha ya deni kulipa.
nafuu.
Kwa kweli hati ya leo hii kuna baadhi ya wanawake wenzetu walikuwa na msingi, labda naweza kusema milioni Mbali na milioni huko kote mbali, inawezekana labda kaanza na kibiashara chake kidogodogo tu, basi hivyo hivyo, leo kati ya 5, kesho kati ya 10, kesho kutwa kati ya 20, mpaka biashara imekuja kuimarika vizuri. Hii labda biashara ya msingi mdogo, lakini leo kuna biashara zingine kweli inakuwa msingi mkubwa, na anapoanza ile biashara utaona watu kama nyenyere. Na sasa hivi kuna ile desturi, kuna zile biashara za kukopesha, lakini hapo mwanzo utaona biashara inakwenda mbio mbio, huyu kaleta, huyu kaleta, huyu kaleta, lakini baadaye sisi wakopaji tunakuwa tunaingia na uvivu wa kulipa, tunaingiwa na uvivu wa kulipa.
Wa kulipa.
Na wakati mwingine hata lugha nzuri tunakuwa hatuzitumii kwa yule mwenzetu ambaye ameichangamkia fursa ya kujinyima, kujibana, kutafuta msingi, ameupata, kutafuta biashara. Mwanzo mwanzo tunalipa, baadaye kwa nini tunaingia uvivu wa kumlipa? Hatuoni kama mwenzetu tunamwangusha na yeye mwenzetu kaichangamkia fursa, eh? Lakini siku hadi siku, pengine inawezekana kabisa ndugu yangu ndo vijora sasa hivi tunakopeshana. Inawezekana labda mwenye shughuli, kuna baadhi leo hati ya kuna wengine wana shughuli wanakwenda kuchukua madera mengi, alafu anawakopesha wale watu, baadaye tena mwenyewe akusanye. Basi kuna baadhi watamlipa, lakini wale wanaomlipa ni kidogo kulikoni hata wale wasiomlipa.
Walichukulia nini kama wanajua hela hawana?
Sasa si ndio unataka kukimbia, kwa nini uanze kuagana na nyonga na uongo? Inawezekana kabisa umekusudia, kwa sababu leo hii umechukua kitu cha mtu unatakiwa kulipa. Leo hii wewe umechukua kitu cha mtu, umependeza kwenye rusha roho, umependeza kwenye matarumbeta vile vile umependeza, ndio umekopa, lakini basi tumlipe mwenzetu, si mbaya kukopeshana, lakini ukikopeshwa mama ulipe. Asilimia kubwa sasa hivi biashara nyingi watu walikuwa wanafanya hata hizi ndogo ndogo, lakini wenzetu tunawaangusha. Hata njia wakati mwingine kupita hupiti. Pengine unatuma watoto, hebu kamsikilize, kamwambie mama kanituma ule mzigo, kwa heshima na taadhima, na katumia busara, kwa sababu ndio mwenyewe kapita.
Kwa heshima na taadhima.
Inawezekana kamkuta mpangaji mwenzio, huyu bibi yupo ai, hata hayupo. Au kuna watu wengine bwana wastaarabu, pengine unaweza kuwa ndani na mume wako, yule anayekudai akaja, huyu bibi yupo, yupo, lakini mumewe yupo. Ah, basi mwambieni kwa fulani alikuja hapo, nambie akili yako bado haijakwambia. Kwanza katumia ustaarabu, alikuja na anakudai, na mwezi wa tatu huu hujamlipa hela yake. Unakaa na hela ya mtu miezi mitatu hujalipa, sawa. Sasa madhali yeye umepata salamu kuwa alikuja, basi ndio kaja kukumbushia hela yake, hilo dogo. Lakini kubwa pengine kamtuma mwanawe, nenda kwa mama fulani kamwambie kuwa mama anataka ule mzigo, mwambie nitakuja huko huko. Ndio unakatisha kabisa kuja, huji mpaka mwenyewe anakutafuta kwa macho, mpaka sasa hivi anakusudia kwenda polisi ndio aje.
Na hapo Bichau tunazungumzia biashara. Unajua hao wafanya biashara pia wako namna mbili. Yupo mwanamke ambaye ameanzisha biashara yake kwa malengo kabisa kwamba hii biashara yangu nitakuwa nakopesha watu halafu nawapitia watakuwa wanalipa kidogo kidogo.
Ndio.
Lakini huyu pia tunamzungumzia hapa, biashara yake haikuwa ya kukopesha. Ila tu huyu mtu kaja akamlilia, tafadhali naomba nisaidie, nina shida. Basi kwa sababu na yeye kapata huruma, kamkopesha bibi kulipa mpaka wanagombana.
Kamkopesha.
Kuna mwingine Chau amekopa kitenge kwa mfano, kakivaa kakitimbia, muda umepita, labda utalipa baada ya mwezi. Baada ya mwezi anakwambia ndio sina hela yako, kama nataka chukua kitenge chako, kashakivaa na wanarudisha kweli.
Na wakati kashakivaa hivi kweli. Hivi jamani, kweli inawezekana kabisa ndio vitenge mnakopa, mwenyewe anakuja kudai hela yake, vitenge ushavaa tena, unakuwa hodari kuwaringisha mtaani hapo wenzio, kitenge cha kukopa sawa, umekopa, lakini basi mfikirie na yule mwenzio ameacha shughuli zake, amemuacha mumewe, ameacha familia yake, kaenda kutafuta biashara na Kongo.
Kongo kaenda kuvifuata vitenge.
Wakati mwingine sasa hivi wanawake wanakwenda mpaka China, sijui wanakwenda mpaka wapi huko kutafuta biashara, karudi. Hebu fikiria mwanamke mwenzangu kapata misukosuko mingapi huko njiani, Leo hii ndio umekikopa leo, usiku umekitia mwilini, sawa, lakini baada ya hapo mpelekee basi pesa zake.
Lipa.
Na anapokuja kudai, wakati mwingine ndio kakaa anakusubiri kimya, anapokuja kudai, lugha nzuri tunakuwa hatuna, viswahili vizuri tunakuwa hatuna, viatu bibi ndio umevitimba mpaka sasa hivi unaviendea mali watu, vinataka kulipwa hivyo. Sasa mwenyewe akija kudai, ai bibi we, nitakulipa, nimeshakwambia nitakulipa, kwani sikulipi? Nitakulipa.
Basi nipeleke polisi, majibu yao. Serikali yenyewe inadaiwa itakuwa mie.
Hapo sasa serikali kweli inadaiwa, lakini wewe unajuaje? Una ushahidi gani kama na wewe umechukua cha mtu hutaki kulipa, maana yake nini?
Na hata kama anao ushahidi imehusu nini, wewe unadaiwa hela, toa hela ya watu.
Majibu ndio hayo, serikali inadaiwa, sawa, hata kama mdaiwa alokuambia mdaiwa anafungwa nani?
Au mdaiwa hafungwi
Mdaiwa bibi hafungwe. Kwa taarifa yako bibi, una nini? Una nini mdudu wa sikio? Unasema maneno chungu nzima bibi wewe kwa vitu vya watu. Kwa kweli wanawake wenzetu tunaangushana wenyewe kwa wenyewe. Leo hii ukimwona mwanamke mwenzio anahangaika, leo kwenye chapati yupo, kwenye sambusa yupo, kwenye kalimati yupo, kwenye nguo kama hizo yupo, kwenye viatu. Msifie na tuwaungishe wanawake wenzetu, sio kuwaangusha.
kabisa. Na ndio maana wanasema dawa ya deni ni kulipa.
Kulipa.
Na wakati mwingine ndio maana tunaambiwa wanawake hatupendane kutokana na matukio kama haya. Inawezekana kama madogo madogo sana, lakini ni makubwa. Leo wewe umekopa kitenge cha mtu sio 25,000, sio 30,000, hapo anakiuza. Ulikuwa una hiari haya mawili, kukichukua kitenge au kutochukua. Unajijua una uwezo na utalipa, chukua. Huna uwezo, acha wavae wenye nazo, jikune pale unapofika. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo maneno madogo madogo kuambiwa tupendane na nini tunayasababisha sisi wenyewe kwa kurudishana nyuma katika biashara zetu.
Sawa.
Na hivi tunavyozungumza kuna watu hawasemeshani hata salamu hawapeani. Kisa nini? Nilimkopesha wakati nimemdai ndo kanunia. Wanasemaga ukitaka ubaya dai chako.
Dai chako
Lakini hiyo sio lengo. Dawa ya deni ni kulipa bibi chungu, lakini ndio dawa.
kulipa.
Tunapumzika, tunarudi, bado tuko na wewe hapa, tunaambiana ukweli kabisa, kiroho safi, na udugu wetu unabaki pale pale. Shukrani sana mtazamaji wa ITV popote ulipo, karibu sana katika Jungu Kuu. Leo tunazungumzia madeni na kulipa madeni, haswa kwa upande wa kina mama, kwa upande wa wanawake, na sio tu wanawake kwa wanawake, wakati mwingine tunaenda mpaka huko kina mangi, tunaenda kwa muha, sijui anapitisha vitu mtaani, basi umkute mama wa watu yuko pale anauza vitumbua vyake, wewe tayari ushapita pale, nipe vitumbua vitatu, nikirudi hivi tu ninakuletea.
Sana.
Unachukua vitumbua vitatu bibi, unaenda na vikang'ata, kurudisha hela ya watu hulipi.
Hurudishi.
Unaona anadai 300 tu, lakini msumbufu kama nini.
Kwa
300 ana kazi nayo, ndio maana mwenzio kaiweka hapo katika biashara.
jamani, 300 hizo ana kazi naye, kamwacha mumewe, kaacha familia yake.
Alfajiri bibi kaamka
Alfajiri kamwacha mumewe bibi. Kwa taarifa yako tunakwambia wewe mkopa madeni usolipa we. Kamwacha mumewe. Hivyo vitumbua vitatu unavyoviona wewe havina thamani, vina thamani kubwa sana. Mwenzio pengine hiyo faida yake ndio hiyo 300. Hapo pengine umekutana na muuza kaimati. Shoga yangu yule bibi kijana kanitumia mtu, ni vitumbua vitatu tu mpaka kanitumia mtoto. Unautaka ushoga tena kwa huyo muuza kaimati. Pengine utautaka ushoga mpaka kwa mkanga mihogo weye. Lakini sidhani kama tuko sahihi wanawake wenzetu. Tunasema tena raha jino kung'oa na raha deni kulipa.
kulipa.
Usiutafute uhasama. Ulikuwa na unapita hapo kwa shangwe na hoi hoi hapo. Leo huyu umemkopa, kesho huyu umemkopa. Huo ni kama aibu wanawake wenzangu. Tena mwanamke kudaiwa sio ustaarabu kwa kusema ukweli. Tunapoteza hata ile hadhi yetu na thamani. Mpaka wanaume sasa hivi wanatusema wanawake kwa kukopa bwana, wanawake kwa kukopa. Pengine hata mumeo anakuuliza, yule fulani siku hizi mbona simuoni hapa? Ai, mume wangu namdai, kanichukulia vitumbua vyangu 7 mpaka leo hapa nyumbani haji na wala hapo ninapouzia hapiti. Sasa hiyo sifa gani wanawake wenzangu? Hebu tuwe na hadhi zetu na thamani zetu, tuwe katika ule utu wa mwanamke. Mwanamke, kuna wanawake wengine kweli mna madeni nyinyi, wengine ni tabia
Na huyo inakuwa ni tabia yake tu, yani anapenda hiyo kopa kopa na kulipa halipi. Na wakati mwingine bichao, unajua wakati mwingine mtu anakwama. Yaani kwamba leo chao umeniambia unanikopesha labda pochi. Nimechukua nikiwa na lengo kabisa la kulipa.
La kulipa.
Lakini mbele ya safari huko nikakwama.
Mimi kwa sababu nilikuwa na lengo la kulipa, hata majibu nitakayokupa utayaona tu, huyu mtu kweli amekwama na alikuwa na lengo. Lakini kuna mwingine anachukua kwa nia na madhumuni kwamba huyu ninachukua na simlipi. Basi akipita huku anachukua pochi, akipita Muha anachukua sufuria, akipita sijui nani anachukua chupa chai, akipita akienda kwa muuza sambusa anakopa, akienda kwenye dukani kwa mangi anakopa unga. Madeni mtindo mmoja na hataki kulipa tu.
Na wakati mwingine hawa nikupe hadithi ndogo tu mwanangu, na sio hadithi, hili ni la kweli kabisa. Kuna hawa wakopeshaji si wanaingia majumbani? Basi kama wanaingia majumbani, kuna msichana mmoja dada akamchukulia shuka. Kumchukulia shuka akamwambia, kwa mimi nakwenda nakaa nyumba ile nakaa chumba kile pale. Kamwonyesha na chumba anachokaa. Akamwambia, haya lete kitabu, akamwandikisha pale, mie fulani binti fulani. Basi yule ambaye aliokopa kumbe hakai mle ndani, kaja tu mara moja siku mbili tatu kwa ndugu yake, alafu aondoke zake. Akaapiza bwana, kamwambia kwa mimi labda sikuacha familia yangu Kigoma, labda mimi sikumuacha mke wangu Kigoma, labda mimi 1 2 3 4. Sasa wakati mwingine hata sisi wenyewe tunajitia mikosi. Kwa sababu gani nikisema tunajitia mikosi? Pale unapomchukulia mtu vitumbua vyake, pale unapomchukulia mtu mihogo yake, pale unapomchukulia mtu vitenge vyake na uhukatishi, anakwambia mimi nimeacha shughuli zangu, lakini Mwenyezi Mungu atalipa. Na kweli Mwenyezi Mungu analipa. Oh, mimi nina mikosi, mimi nina hiki. Jipeleleze bibi, ujiulize, usitafute mbaya umjue ubaya wewe mwenyewe na mchawi wewe mwenyewe. Hakuna hata aliyekuroga isipokuwa hivyo vitu vya watu unavyovichukua, hivyo vitu vya watu bibi unavyovikopa, wenyewe wanaapiza. Kwa sababu leo hii mtu anatoka hapa anakwenda zake Kongo kuchukua vitenge, umekopa humjamlipa. Leo hii mtu anatoka hapa anakwenda zake China kuchukua viatu, umekopa hujamlipa. Leo hii mama kaamka alfajiri na mapema, kamwacha mumewe, kaacha familia yake, anakwenda kuungua mafuta. Leo umemchukulia vitumbua vyake, hutaki kumlipa, anasema inshallah labda sio mimi. Hapo uchawi wewe mwenyewe ndio unajiroga, sio huyu hapa. Anaapiza huyo, na jibu liko sahihi kabisa, Mwenyezi Mungu analipa.
Habari ndio hiyo. Yaani hii inamaanisha kama vile tunavyoambiwa jasho la mtu haliendi bure.
Haliliki
Ehe, jasho la mtu haliliwi, basi hiyo ndio hicho ndio unachokifanya wewe. Kwa sababu kama mtu amefanya shughuli zake, kaamka alfajiri, kakaanga samaki wake, kaweka hapo, kaenda feri, sijui yani heka heka ni nyingi sana mpaka samaki wanafika hapo mezani, alafu wewe unakuja naomba nikopeshe.
kabisa, tia
Kukwama tunakujua, inawezekana kweli ulikuwa na nia ya kulipa lakini umekwama, lakini kesho utaileta, utamwomba radhi, utampa, maisha yanaendelea.
sana
Lakini sio wewe kwa nia na madhumuni umeamua kabisa ninakopa na silipi kwa roho mbaya yako, maana hiyo roho mbaya na nia yako kumfanya huyu mtu hii biashara ife. Inawezekana alivyoanzisha hii biashara wewe hujapenda, kwa hiyo unataka uione hii biashara ikiteketea, unajiondolea pia baraka.
kabisa
Roho mbaya tuzipunguze kidogo, maisha yaendelee kama unafanya kwa nia mbaya. Lakini kama wengine nyinyi mna huruka tu ya kukopa, kuna vitu vya kukopa wakati mwingine bichao, hata ukimsikia huyu anadaiwa, alikopa sukari, alikopa mchele, alikopa sukari labda robo, alikopa mchele sijui nusu, alikopa unga, kakopa mkaa, unajua angalau alikuwa analilia tumbo.
sana Kweli
Lakini viatu unadaiwa, nguo unadaiwa, pochi unadaiwa, nywele unadaiwa.
unadaiwa, unadaiwa wewe
Sawa, ni vitu vya muhimu, lakini sio vya lazima sana. Sio lazima na wewe upambane na hali, uvae nguo anazovaa hizo za malaki ambazo huzimudu. Pambana na hali yako. Unatakiwa uwe na mipango mjini, ujaletwa, umekuja mwenyewe kwa hiari yako.
Kwa hiari yako.
Panga mipango yako, ishi kwa nafasi yako na kwa uwezo wako. Ukitaka kupambana na uliowakuta hapo, umehamia mtaani, umekuta watu wanataradadi wako hivi, na watakaoendana na kasi hiyo, uwezo wenyewe huna, ndo madeni mtindo mmoja, mji utauona uchungu, wakati mji mtamu baridi namna hii.
Mji mna raha sana, mji una raha sana. Waliokuambia mji mchungu ndio nyinyi mnauona mji mchungu kwa sababu ya madeni. Lakini kama huna deni, shoga yangu, mji mtamu kama asali, kama sukari, tena sukari guru ile ya kizamani. Huu mji ulivyokuwa mtamu. Lakini wewe unauona mchungu mji, kila mtaa unaopitia unadaiwa. Na
Wengine shau wanaishia kuhama sasa mitaa. Hapa madeni akizidi, bibi anabeba vilago vyake usiku kwa usiku, anahama, anahamia mtaa wa 7.
Muha anakuja kutaka hela yake ya feni, wewe ushahama. Kahamia wapi hata hatujui.
Wakati mwingine nyinyi wajarabu sana wa kuokopa mpaka watoto wenu wadogo wadogo. Mtoto leo kapewa shilingi 100 na babake, nikopeshe mwanangu nitakulipa kesho. Hata hela mtoto kapewa na babake naye na kutoa roho kwa vile wewe una utaalamu wa kukopa. Jamani, hebu tuacheni. Hebu tuchangamkie fursa hizi, tufanye biashara. Unajua ukifanya biashara si lazima upate kazi maofisini. Ushanielewa mpenzi mwanamke mwenzangu? Kazi ya ofisini sawa, kama unafanya kazi ya ofisini, na wengine hata maofisini vile vile wamezoea kukopa, lakini uongo wapo
Au huko ofisini pia wapo cha wengine pia wakopeshe nkopeshe kula kila kukicha, lakini kulipa ngumi mkononi.
mwenyewe utaona tunapishana tu kwenye makordo.
Sasa salamu upewi tena hapo.
Hata jamani, ndio unasikitika, leo ya tatu namsalimia mie, leo ya tatu namsalimia mie. Sio kama unamsalimia unamsalimia sawa, lakini nakukumbushia na deni vile vile unamkumbusha mwenzangu, ile la pochi vipi? Ndio bibi ananuna uso juu, utasema anaangua ndimu kweli. Hilo deni la watu mwenzangu tulipe. Na majumbani hivyo hivyo, pengine mpangaji mwenzio umemkopa, unamnunia, hutaki hata kumsalimia. Kwenye magenge vile vile ndio ushakopa vyakula vya watu hapo, unapitia huko ndio kwanza unamsogeza ushungi. Jamani, tunakosea, tuchangamkie fursa, bado damu tunazo zinatembea, ikiwa watu wazima, ikiwa watoto wadogo na wazee vile vile. Kuna baadhi ya wazee mnapenda kukopa kopa nyie, mwanangu atalipa,
Alafu chau shida najua huwaga haziishi.
shida haziishi,
Kwa sababu leo kuna mtu nishamkopesha vitumbua 5, kanywa chai kashiba. Kuilipa hataki. Na unajua uwezo wa kulipa anao.
anao
Kesho kutwa amemshika shida ya kweli kweli sasa. Atarudi kweli huyo kwenda kukopa vitumbua.
subu. Hapo kwenye vitumbua tena hendi hapo tena anakwenda kwenye kaimati mtaa wa pili.
Na tunaambianaga wenyewe wafanya biashara, bibi huyo ukimkopesha halipi.
Upo bibi. Na sio kama anakwambia mwenzio ukimkopesha halipi kwa nia mbaya, kwa nia njema. Na kweli anahamia mtaa pili kwenye miogo ya kukaanga. Kwenye miogo ya kukaanga nako anaruka huyo, anakwenda mtaa mwingine kwenye kaimati. Kwenye basi ili mradi wewe mji wote huu wako, lakini ndio maana mnauona mji mchungu na mnasema maisha magumu, maisha hayana ugumu, maisha laini kama sufi, maisha matamu mazuri kabisa kama utakuwa huna madeni. Raha deni bibi kulipa, raha jino kung'oa.
Habari ndio hiyo. Raha ya deni kulipa, raha ya jino kung'oa, raha ya kukopa ukope vizuri uvae upendeze, lakini na hela za watu uzitoe bibi. Kama ni kula sijui umechukua chakula sawa, najua njaa inauma vibaya jamani, lakini pale utakapopata basi mrudishie mwenyewe. Na kama umekwama pia zungumza naye katika hali ya ustaarabu, katika hali ya amani. Tunajua hali ngumu, na yeye mwenyewe pia mfanyabiashara atakuwa anajua, lakini mwisho wa siku na yeye pia anaitegemea hiyo kwa ajili ya kuendesha familia yako. Tafadhali kwa hisani ya kukopa pale unapoweza, kwenye ulazima. Vitu kama nywele, sijui nini, nywele unazo nyingine, nguo kabatini zimejaa, sio lazima uongeze nguo mpya.
Kibao.
Viatu unavyo, sio lazima uongeze viatu vipya. Sio muha akipita wewe tena pressure zinakupanda bibi, lazima uchukue japo kijiko. Sio lazima, kama vijiko vingine ndani unavyo. Usijiongezee madeni tu, unajipa malaana ya wale ambao wanakudai, kwa sababu kila mtu anaomba dua yake, kila mtu analalamika kivyake, kila mtu analia kivyake kwa ajili ya mtu mmoja.
Sana.
Wewe kiulizwa nipelekeni polisi, mdaiwa hafungwi. Bibi una nini? Tumemaliza sisi. Tunakutakia kila laheri katika ukopaji wako na ulipaji. Vinginevyo uache kabisa kukopa. Lakini pia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand.
Kabisa.
Mimi naitwa Hati ya Omar, Mama Señorita, mtoto wa fundi cherehani. Mimi mwenyewe pia fundi. Niko naye Bicha Usiku binti Salim, bonge la mtangazaji Africa ya Mashariki, lakini pia waweza kumuita fundi wa ndoa. Tunakutakia usiku mwema.
Mwema.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.